Mara baada ya kipindi kirefu kidogo kupita toka ambapo taarifa ya mwisho ilitolewa ya michango ya kumchangia Tundu Lissu kununua gari jingine mara baada ya lile gari ambalo alipigwa nalo risasi, na projekti hiyo iliendelea na michango ilifikia hatua nzuri sana. Sasa siku ya jana nimeona kupitia kwa Tundu Lissu, Antipas Lissu, ukurasa wake wa Twitter ukatoa update, taarifa ya michango ambayo imepatikana mpaka hivi sasa. Tundu Lissu aliposti hivi, aliandika mchango update latest. Nilitoa update mara ya mwisho tarehe 13 Juni. Naomba radhi kwa kuchelewesha sana hadi kufikia tarehe 31 Julai, takriban miezi miwili na nusu. Mchango umefikia shilingi milioni 104 na 31,139 kutoka kwa wachangiaji 3,540, wastani wa shilingi 29,401 kwa mchangiaji mmoja. Alafu akaandika nawashukuru sana, akaposti na hilo gari lake ambalo alipigwa nalo risasi. Kwa hiyo mpaka sasa imefikia mchango wa milioni 100 na kitu. Hii ni balaa hii, eh? Can you imagine, watu wamechanga hizi pesa na wamezitoa, na kama ni issue ya kununua range labda range unaambiwa ni milioni 200 tu unaweza ukapata range fresh tu kuanzia milioni 200 na kuendelea. Kwa hiyo kama itapigwa hapa mpaka milioni 100 nyingine, basi utaambiwa anaweza akachukua range hapo. Sasa baada ya kuposti kwa hiyo taarifa ya Tundu Lissu, nikaona pia Chadema nao wakaposti na wakaandika asanteni sana kupitia ukurasa wao wa Instagram, na comment zikawa nyingi sana juu ya michango hii ambayo watu wamechangia. Nataka nikusomee baadhi ya comment za wadau hapa uweze kusikia kile ambacho walikisema mara baada ya Tundu Lissu kutoa taarifa ya hiyo michango. Weba anasema mbona mama naye anachangiwa form, kwani kumchangia Lissu kuna ubaya gani? Jamaa anauliza. Anasema acha tuibiwe tu, kwani wewe kinakuuma nini toka okay, jamaa anasema huo ni wezi tu. Kwa jamaa akamjibu hapa akamwambia ni bora tuibiwe tu, kwani wewe kinakuuma nini? Anasema msichangie huu utapeli, hiki chama ni cha wapige dili, wezi wa kisiasa. Hivi hamjajiuliza kwa nini hiki ndio chama pekee kinachochangisha pesa tu? Mnaibiwa nyie. Serikali inawapa ruzuku, halafu baba Nicole yeye anapeleka kwa familia yake, halafu mnawatumia nyie kuwa kamua zaidi. Jamaa amecomment hivyo, anasema hizo pesa angefanya kitu cha maana kama sio kujenga shule au hospitali, na wasilisha tu. Jamaa ametoa comment yake hapo, alafu nikaona watu wengi wamemjibu sana hiyo comment. Ngoja nisome kidogo. Anasema hii comment huwezi kuisoma. Anasema pesa za kuiba huwa hazifanyi mambo ya msingi, wanazitumia kwenye holiday na kunywa pombe kali. Anasema waambie wale mainjinia waliomchangia mama helikopta. Anasema tafuta wewe, jenga hizo shule. Watu kama nyie hata hamjawahi toa hela kwa hata ombaomba barabarani, ila hapa mnajifanya wema, pumbavu. Hasa nimependa hii comment. Anasema kila mtu ana njia yake ya kwenye kujenga legacy. Binafsi ni shauri hilo. Anasema kwa jibu hilo nimejithibitishia, ubarikiwe bro. Okay, hizo ni comment za jamaa ambaye amejibiwa juu ya kusema kwamba hizo pesa si bora zingetumika kujenga shule ama miradi mingine kama hospitali. Anasema target shilingi ngapi ili kununua gari jipya? Jamaa anauliza. Anasema karibu tuagize gari. Jamaa ameamua kutumia fursa hapo hapo. Anasema kweli Watanzania tumeonyesha kujitambua. Anasema acheni wivu, mwache achangiwe kwa sababu haujalazimishwa, unachanga kwa hiari yako. Kwa wivu mwenye wivu ajinyonge ameze wembe. Anasema kumbe kura wanadhulumu tu una watu. Anasema Mungu ni mwema sana. Anasema Mungu ni mkubwa. Hiyo inatamkwaje kwa maneno? Anasema zinaonyesha mheshimiwa au tuendelee. Anasema naomba hili gari wewe nunua jipya na hiyo milioni 104. Jamaa naomba hilo gari. Hiyo gari simeshaambiwa litapelekwa makumbusho ndugu yangu. Okay, anasema bado au tuendelee na mheshimiwa au tuendelee mheshimiwa Tundu Lissu, sema chochote sisi tutafanya. Anasema malengo ni bei gani tumalize hiyo chap. Anasema hii fedha jengeni chama ofisi, jenga shule, hospitali, rudisha kwa jamii. Anasema hapa ni kununua jipya tu. Anasema bado au tuendelee? Anasema tupo pamoja, Mungu ni mwema sana, Mungu wetu ni mkuu sana. Anasema nichangie na mimi nipate mtaji. Haya, anasema hongera Mama Samia, uchumi wa wananchi uko vizuri kwa Tanzania, si mchezo. Kama wananchi maskini asingeweza kutoa hela zote hizo, Mama Samia mitano tena. Haya, anasema hivi dereva aliendaga wapi jamani wa gari hii? Anauliza. Anasema wewe endelea kuposti majengo yaliyochangia bandari zetu kuchukua hilo la kununua gari, hawajaweka hata 100 yako. Anasema na mimi nipeni namba ya malipo. Anasema koo zote zake. Anasema wenyewe hazituhusu. Anasema milioni 100 au milioni 10. Anasema Mungu mwema ni mwema sana, tukiamua tunachanga kila siku. Anasema lako letu mkuu. Anasema lako letu umelipa gharama ambayo wengine hatuthubutu, tunaomba akaunti ya contribution. Anasema lazima tuchange, huyu utazunguka nchi nzima kuomba kura kwa wananchi, lazima awe na gari jipya. Anasema tuma namba, wengine bado hatujachangia mheshimiwa, hatujamchangia Mhaga. Haya. Anasema tuko pamoja, ruzuku mkichukua Ubelgiji kununua gari. Anasema sasa hiyo ni Tanzania 150 tu, mbona watu wana nongwa Lissu, hiyo ni zawadi yako toka kwa Watanzania. Anasema uzuri wako ni mpenda haki, ni mkweli. Angekuwa yule pasta tungeambiwa zipo kwenye akaunti ya SACCOS. Anasema wanaweza kukuagizia gari zuri kabisa mkuu, waone. Okay, anasema tuende kuchanga kwani, tuendelee kuchanga kwani gari kama hilo bado Mungu mwema tutafanikisha. Anasema Mheshimiwa Tundu Lissu, mimi nitatoa mchango wangu ila nadhani nunua jingine. Anasema tuambie hiyo ruzuku ni shilingi ngapi? Sisi tunachangia kwa mapenzi ya dhati, alazimishwi mtu. Hatuna viwanja vya mpira na majengo kila kona ya nchi hii, na hatuna serikali ya kukwapua mali za umma na kufanya za chama. Kwa hiyo tunachangia mwanaharakati wa kweli anayekupambania hata wewe usiyejitambua na uchawa wa kijinga. Anasema kinachochangiwa na Watanzania wenye mapenzi mema kwa Watanzania. Lissu unstoppable man. Nina wazo, kwa nini hilo gari lisitengenezwe kwa hata milioni 20 likawa almost jipya likauzwa hata milioni 150 ikapushe zoezi? Ni wazo tu. Anasema wakuu, hivi hapo inasomekaje hiyo milioni 104 na kitu ndugu yangu. Anasema imebaki ngapi tumalizie? Anasema nimechangia hili gari sasa tupewe gharama za matengenezo, na je bima hawajalipa au ndio umefanya ni mtaji wa kujipatia fedha? Comment zimekuwa nyingi sana juu ya taarifa hii ya Mheshimiwa Tundu Lissu siku ya jana. Kwa upande wako una maoni gani? Tuachie hapo, usisahau kusubscribe, kulike, kushare.